Mjumbe, mimi kosa langu kupenda.
Wewe Mturuki si rafiki yako?
Mturuki mimi ni rafiki yangu, lakini pia naweza kusema ni zaidi ya ndugu yangu kabisa. Yaani kwamba tumekaa miaka mingi tukiwa pamoja. Hilo laeleweka. Majirani wote hapa wajua. Sasa lakini ndani ya miezi 4 sasa yapata miezi pia hata mimi hata tone lake hata la unywele sijaliona.
Taarifa ni kwamba kaka yangu huko alipo ni anamtafuta.
Sasa jamani, hili jaramba la kumtafuta Mturuki, kila mtu akija hapa mimi anipa tangazo hilo. Kila mtu akija hapa mimi aniletea habari za Mturuki jamani. Mimi mwanichanganya mimi. Haya, umeona sasa?
Hey, hayanihusu, hayanihusu.
Umeona umeanza kuniharibia na mambo yangu mimi sasa. Haya, kuna jingine jipya.
Sikia nikwambie. Hii mimba ya rafiki yako itamkosa.
Sasa mwazungumzia tena mimba jamani. Huyu Mturuki kutoka kwenye mambo ya kutapeli huko tena hadi mambo ya mimba. Sasa mimi nitamlea yule pia jinsi mwanangu. Sasa mbona kaondoka kwa hasira vile huyu jamani, huyu binti jamani, nini? Itaeleweka tena kweli? Ugeni wa ghafla ghafla hivi jamani, alafu atokea mchuchu. Napata tabu mimi jamani, dabo dabo hapa yatokea double team. Mimi nitamtafuta Asma yule.
Karibu.
Hivi mko mjumbe, mimi kosa langu kupenda.
Sijakuelewa vizuri, naomba unifafanulie yani.
Mwarabu,
Sijakuelewa yani Mwarabu yani kafanya nini?
nampenda Mwarabu mimi.
Huyu Mwarabu unayemjua mimi?
Huyo huyo ndio.
Pole shoga yangu, mdogo wangu, mpenzi. Sasa kwa hiyo yani wewe umemkuta na mwanamke mwingine. Sasa mbona umemwacha hujamuuliza chochote?
Mimi nahisi yule anipendi, anachezea hisia zangu tu.
Sasa kama umesema anakupenda kila siku, si wewe mwenyewe umeshampenda, si ndio? Na yeye anakupenda. Sasa umemkuta na mtu mwingine, kwa nini usimuulize sasa? Unakuja hapa unalia.
Ningeanzaje kwenda mimi? Hata ungekuwa wewe ungeweza.
Sasa mdogo wangu, mimi cha kukushauri uende tu nyumbani.
Basi sawa, mimi naenda, ila ukweli wangu ndo huo.
Sawa.
Vipi kiongozi?
Safi. Kwema Diga.
Naona unamwagia mwagia maua hapa.
Ya, nanyeshea nyeshea. Jua huwa ana faida nyingi sana, sio urembo. Karibu.
Fresh, mambo yanakwendaje?
Safi. Vipi kazi yetu?
Bwana, kazi inaenda vizuri lakini sio vizuri.
Imekuwaje?
Nimekuja na Mr. Patrick
Mr. Pat,
Chongo, inabidi tuongee.
ishu gani? Maana kazi yetu haijaisha, unaniambia kuna ishu nyingine.
Ninaishi kidogo na bwana Mturuki. Yes. Nina tatizo la Mturuki, namhitaji kwa udi na uvumba. Niliongea na Diga, kuna utaratibu sasa tufanye, lakini mpaka sasa hivi Diga bado tujakamilisha, mambo ni mengi sana juu yake. Kwa hiyo leo tuliconfirm tuje kwako tuonane, ili tuzungumze kuhusu hili swala, sababu hata aliniambia katika issue ambayo mimi nimemkabidhi na wewe pia kuna kazi umemkabidhi, ila hizo kazi zinahusiana na watu wa aina hao mbili. Kwa kama itakuwa sawa, naomba tufanye kitu kimoja ambacho kitakuwa kina faida kati yetu. Sijui kama itakuwa sawa Mr. December.
Digala, Digala, Digala. Mimi mwenyewe namtaka Mturuki,
Mamjumbe. Hapo hapo shoga yangu mamjumbe. Shoga yangu mbaya wewe. Au umepata shoga mpya? Maana umbea wote sasa hivi unanipita huku unanipita huku, mara Mturuki, mara Mwarabu, mara si Asma kapata nyumba ya Mwarabu. He! Shoga. Ubaya ubaya.
Shogangu sio kama nimekutenga. Tuko tu pamoja lakini mwezani kuna mambo yani kidogo yananichanganya na vikoba hivi vinne ndio vinafanya niwe busy, yani nakuwa ninakosa hata muda wa kukaa kuzunguka ndio nakosa, sio kusema tumeachana. Hapana.
Mimi mwenyewe na vikoba 21 na madeni juu. Lakini nakaa hapa na umbea naletewa. Wewe shoga yangu unanipita kama unijui.
Au umepata shoga mpya?
Wewe ndio umepata shoga mpya, maana hata ushoga yenyewe mimi na wewe siku hizi hata umbea uniletee. Haya mambo ya Mturuki na Mwarabu yote hujaleta. Kuna wageni wapya wametoka huko, sijui wameenda kwa Mwarabu, sijui wapi, nasikia tu mtaani. Kijiwe kidogo lakini maneno haya nipiti yamejaa.
Hayo shoga yangu umeyapata.
Wewe nenda na natamba nayo. Wewe tu.
Yaani hapo unavyoniona hea hea hapa naenda huko kwa mwenyekiti. Asma kaja nyumbani na kuambia machozi dibu dibu analia. Kisa wewe Mwarabu. Sasa mimi nimeona aka nijiazali kabla ya hatari. Asija kajua mtoto wa watu na hapa walikuja kwa mjumbe. Unavyoniona.
lakini nilikwambia nitafutie Mwarabu kwanza. Hujaniletea Mwarabu, unaniletea Mr. Patrick. Naye anamtafuta Mturuki. Sijaelewa, lakini naweza nikawapa nafasi ya kuwasikiliza. Karibu Mr. Patrick.
Asante sana brother.
Digala,
Ndiyo mkuu.
nilikupa kazi ya kunitafutia Mwarabu, sababu nikimpata Mwarabu nitakuwa nimempata Mturuki. Cha kushangaza umeniletea Mr. Patrick. Hamna shida, tutafanya kazi. Mr. Patrick, tutachukua mawasiliano yako, utanipa namba, tutabadilishana, hamna kitachoshindikana. Tutafanya kazi moja na ingine, mimi na wewe. Ila Digala, naona hili swala kama limekushinda, inabidi nikuongezee mtu wa kufanya naye kazi, sababu vinginevyo naweza nisimpate Mwarabu, na nikimkosa Mwarabu nitamkosa Mturuki. Nataka nikuongezee mtu wa kufanya naye kazi. Unamfahamu Paraga? Unamjua Paraga Digala? Nataka nikuongezee Paraga kwenye timu yako ili ufanye naye kazi. Vipi? Mbona baada ya kusikia jina la Paraga umeshtuka? Kuna nini? Mr. Patrick, mbona baada ya kusikia jina la Paraga mnaangaliana afu mnashtuka? Nini kimemkuta Paraga? Digala, niambie nini kimemkuta Paraga?
Shoga yangu, pole sana. Ile mimi umbea nautaka kama kawaida. Wewe nenda huko kwa mwenyekiti, si kwa mjumbe, lakini umbea uje hapa uniletee. Mimi masuala ya kunipita pita, mama umepita huku, umepita huku, mambo ya Mtulika akanipita na Mwarabu. Hata asinipite navyoyataka hayo mambo. Alafu mwisho wa siku napita kama unijui. Kweli. Ah, so kweli urafiki wa haupo. Wewe karibu kijiweni kwangu, endelea. Mbona watu wanakuja mpaka kinafilisika hichi?
Basi sawa shoga yangu, tuko pamoja bwana, hatujaachana udugu wala urafiki.
Haya, usijali.
Haya bwana, acha mimi niende basi.
Haya, umbea na utaka huo.
Haya.
Haya, kwa hela salimie, msalimie mjumbe na mwenyekiti.
Da, ndio hii.
Kuna mchongo mmoja alipewa Paraga.
Najua lile jeshi. Napiga kazi nyingi sana.
Sasa baada ya Paraga kupewa mchongo, Paraga alivyoenda huko mbele,
Yeah.
Paraga amemtupa.
What? Paraga wamemtupa?
Na Paraga alivyomtupa wamemfunga na jiwe, kaenda mazima.
Paraga. Paraga. Umenipa taarifa nzito sana. Itabidi niifuatilie. Ila tambua tumepoteza jembe muhimu sana. Paraga mtu kidali shababi akishindwi kazi. Da. Hamna shida. Hamna shida. Karibuni sana Mr. Patrick. Nipatie mawasiliano yako. Tutawasiliana, tutaongea. Digala. Tutakutafuta baadaye. Karibuni sana. Jioni njema. Anytime. Takupigia muda wote tukutane. Asanteni sana. Digala, mikono ya damu.
Heshima,
heshima sana. Da, ila pole tena kwa Paraga. Sauti zake atazikuta huko.
Hello.
Hello, baby Chuchu.
Hello.
Hello, baby Chuchu.
Nani?
Aro. Ni mimi. Mambo vipi baby Chuchu?
Poa, naongea na nani?
Ah, usiwe na wasiwasi baby Chuchu. Vipi wewe? Uko poa?
Niko poa. Naongea na nani? Kwa sababu sijafahamu bado.
Ni mimi hapa Mturuki. Aro, Arebo.
Mturuki?
Ni mimi huyo.
Hem, sikia uko wapi?
Surprise.
Surprise yako sihitaji, upo wapi?
Mimi ndo nataka nikutafute mama na bonge la dili.
Upo wapi?
Wewe uko wapi kwa nani?
Nipo Tabata.
Uko Tabata? I'm on my way. Nakuja kwa baby aro.
Upole, habari yako?
Nzuri.
Okay, nafahamu kuwa katika akili yako kwamba unatafakari nimekujuaje. Mimi naitwa Benson, ni inspector na kitambulisho changu ni hichi hapa. Lengo langu kubwa hapa, nafahamu kuwa unamjua Mturuki na unajua yuko wapi. Naomba msaada wako wa mimi kumpata.
Samahani, sijui umesema kufanyaje, sijui pespeta, sijui kufanyeje. Sijui unamwongelea Mturuki gani, kwa sababu kwa mimi ninavyojua kichwani mwangu sina mtu ambaye anaitwa Mturuki. Yaani sina mtu, sina mnyama, sina, yani sina kiumbe yoyote ambaye anaitwa Mturuki ambaye mimi namkumbuka katika memori yangu kwamba nimewahi kukutana naye au ninamfahamu. Sasa sijui Imekuwaje moja kwa moja ukaja kunifesi mimi uso kwa uso kumuulizia Mturuki kwangu mimi? Sijui. Lakini sidhani kama kuna mtu anaitwa Mturuki ambaye mimi namfahamu.
Niseme kweli, napenda ujasiri wako. Yaani wewe ni mtu mmoja ambaye ni jasiri na unajiamini. Lakini nikwambie kitu kimoja, hicho kitu unachojaribu kukificha kwangu kitakusababishia matatizo. Kwa siku ya leo sijaja kwa ajili ya ugomvi na wewe, ila nimekuja kuomba ushirikiano kwako uweze kunisaidia mimi nimpate. Ila kama unaona ukinificha itakuwa ni sahihi kwako, basi sawa, tutaona nini kitachokutokea na utajuta, kwa sababu utakuwa unashiriki na watu wanaofanya uhalifu. Sijui umenielewa? Ila sawa, ni wewe utavyotaka wewe, siwezi nikakulazimisha.
Digala,
Ndio kiongozi.
kama saa mawili nyuma tulikuwa pamoja eh?
Ndio.
Nikakuomba tukutane muda huo.
Ndio.
Baada ya kunipa taarifa kwamba Paraga ametupwa, kama nilivyokwambia, inabidi nikuongezee mtu kwenye hii mishe.
Sawa sawa.
Sio kwa ubaya, kazi yako naiaminia sana. We ni mtu ninayekuamini sana katika majembe yangu yote, ila katika hili swala la kumtafuta Mturuki na Mwarabu, ambao kazi yako kubwa ni kumtafuta Mwarabu, mimi nataka nikuongezee mtu wa kufanya naye kazi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tuko pamoja Diga, na kuongezea mtu sio kwa ubaya.
Tupo pamoja kabisa. Ndio.
Nataka kazi yangu ifanyike kwa usahihi, kwa ufasaha na kwa kuzingatia muda. Bito
Naam. Ndiyo kiongozi.
fresh. Digala, kutana na Bito.
Ndio mkuu.
Bito huyo anaitwa Digala.
Ya. Diga. Ya. Ya je. Shwari shwari. Uko poa. Ndio ile ile. Nganga ngausi.
Ah, nimependa.
Ndio.
Nimependa. Sidhani kama mnafahamiana.
Hapana.
Hapana.
Ya.
Na hicho ndo kitu nilitaka.
Bwana, mimi tu labda nikueleze. Kama ulivyosema, sijui inspector, sijui kufanyeje, sijui detective, sijui nini, sijui. Mimi sina mtu ambaye namjua ambaye anaitwa Mturuki. Huyo Mturuki simjui kabisa, sijui unamwongelea Mturuki gani. Kama ni Osman Bey, sijui unamwongelea Sanjal Bey, sijui unaongelea Alpaslan, yani sielewi unamwongelea Mturuki yupi katika huo utawala wangu. Labda cha kukusaidia mimi niendelee kuulizia ulizia, huenda nikaja kusikia kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Mturuki. Tukikutana wa mwingine ni kuonyesha ushirikiano, lakini kwa leo babangu alokuelekeza kamuulize vizuri, na kama ni uchunguzi basi karudie. Sina mtu ambaye anaitwa Mturuki ambaye mimi namfahamu binafsi.